Kama unavyoona bado tupo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na leo ni timu ya wananchi wanacheza na Coastal Union. Brother, mambo vipi?
Poa tu.
Bwana brother, kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi nafahamika kwa jina kama ni Mzalamu halisi, haswa Mzalamu damu damu. Longa miyangu.
Leo mnacheza na Coastal Union ama ni nini? Na utabiri wako wa game ya leo ukoje?
Yaani leo nimemkosa, yani nimemkosa Kosi 4, nimemkosa 4. Yaani unaambiwa mtoto mdogo yake nepi. Akiamka haja kubwa kibao, mama atafute maji amfulie tu. Yaani kuanzia leo sisi tuna jambo letu ndani ya nini Benjamin Mkapa hapa Taifa.
Sasa mechi zilizopita pia mashabiki wa Yanga walijinadi hivyo hivyo kwamba tutafunga goli kadhaa goli kadhaa, lakini kati ndani ya mchezo tunaona wakiibuka na goli moja, goli mbili, na idadi ya magoli, mashabiki wengi wa Yanga wanalalamika kwamba idadi ya magoli yanayofungwa ni madogo sana. Wewe unaliwekaje ile ama unalizungumziaje?
Sawa. Mpira una matokeo matatu: kushinda, kusuruhu, kufungwa. Kwa maana hiyo mimi nikiwa ni kama ni mnazi wa Yanga, ni mshabiki wa Yanga, ushindi tunaopata Yanga hauna hitilafu yoyote, ni mradi ushindi tu wa pointi 3. Tunachotaka pointi 3, liwe goli moja liwe goli mbili, hata zikiwa goli 100, lakini ushindi pointi 3. Hata ukishinda goli 100, pointi 3 muhimu.
Mmesajili wachezaji wengi kutoka mataifa tofauti tofauti na michezo kadhaa ambayo tayari ishachezwa. Unahisi mchezaji gani ambaye mlimsajili na afanye vizuri katika uwanja?
Wachezaji wote wanafanya vizuri, bado tu ipo mechi watafanya vizuri zaidi kuliko hivi sasa. Wachezaji wote hatujasajili garasa wala nini, tumesajili wachezaji nao wanacheza wote.
Na tukija kutizama katika mechi iliyopita washabiki wa Yanga walileta vurugu viwanjani na mmesajili watu kutoka mataifa tofauti tofauti. Mnafikiri timu yenu ya Yanga baadhi ya mashabiki wanaitia dosari kwamba kuharibu sifa yao kwenye nchi za watu, ama wewe unaionaje hii?
IT dosari, ila unajua anayoanza aonekanike, anayomaliza anaonekanika. Sisi wao walivyocheza na Mtibwa, sisi tulienda, lakini hatukuongea neno lolote, hatukwenda na njiwa wala kunguru mweusi wala mtama. Wao wanavyokuja kwenye mechi yetu wanadichanganya kwenye sisi Yanga kindakindaki, wanatoa maneno ya sio stahili, sisi tufanye nini? Sisi tutawapiga tu. Wekileta maneno ya sio stahili, sisi tunawapiga. Wekileta maneno ya amani, tukae tuangalie mpira, tutaangalia mpira nao, tutaongea nao. Lakini kama watakuja kwenye mechi zetu kuleta vurugu, sisi tunawagonga tu.
Kuna baadhi ya nchi za mataifa makubwa ambayo walishawahi kufungiwa mashabiki wote wasiingie uwanjani kutokana na vurugu hizi. Na nyinyi kama timu yenu ya wananchi ambao mnahitaji vipato, na kama hivi mkiwa mnaleta vurugu, si mnaona kama mnaiharibia timu yenu?
Ndio maana nimekuambia blaza, anaoanza aonekanike, anaomaliza ndo anaonekanika. Sisi tumemaliza ndo tunaonekanika sisi. Wao walioanza hawaonekaniki. Sisi kwenye mechi yao na Mtibwa wao wa misuruhu, sisi tuliwaambia maneno gani machafu? Tulienda kuwaharibia mchezo au kuwavurugia mchezo? Sisi tumeangalia matokeo ya midraw. Sisi wanakuja kwenye mechi ya Mtibwa wanasema tumekuja kuharibu mechi yenu, na hapa yenyewe ushindi kwenu mgumu, hapa lazima mtoke sare au mfungwe. Walikuwa wanamaanisha nani? Tumefunga goli moja, tumechukua pointi 3. Aliochukua pointi 1 na aliochukua pointi 3 nani muhimu?
Kauli ya Haji Manara ya juzi umeisikia?
Kidogo ilikuwa mbali, naomba unikumbushe hapo, mimi nitamjibu huyo Haji Manara.
Amesema tarehe 18 katika uwanja huu itakuwa ni zilzala. Amesema tarehe 18 uwanja huu itakuwa ni zilzala day, maana Simba wanakuja kuwakalisha nyinyi Young Dar es Salaam Yanga. Wewe unamjibu vipi Haji Manara? Anazungumza ni siku ya zilzala kwa Simba.
Haji Manara ni mtoto mdogo tu, ndio maana akaambiwa na mzee haya Kilimali. Haji Manara ni mtoto, baba yake Sande Manara ndio alochezea Yanga. Haji Manara hela ya kumwolea mama yake wametoa viongozi wa Yanga. Manara ataiongelea nini Yanga? Manara bado mtoto mdogo tu, yake nepi.
Nipe utabiri wako wa leo, goli ngapi zitafungwa katika dimba hili la Mkapa na nani na nani atatikisa nyavu za Coastal Union?
Mimi nimekwambia tutamkosa, yani tumemkosa 4, lakini leo Mukoko Tonombe anaingia kambani, unaona? Kisi la Kisinda anaingia kambani, unaona? Haruna Niyonzima anaingia kambani. Yani leo tumemkosa 4, tumemhurumia Kosti mwanetu tu.
Nashukuru kwa time yako bro.
Ah bro.